Macho yameanza uma. Aha, yameanza tu ghafla. Mara ya mwisho umeangalia nini? Kwa jana mi mara ya mwisho umeangalia movie ya mazombi. Kwa nini uangalie movie za mazombi usiku? Ujue kiafya sio nzuri. Ujue movie za mazombi zinamaliza damu. Sasa wewe ndo wakunipa ushauri na wakunisaidia, maana macho yauma sana. Jamani, hizi kazi zingine za kulisi. Sasa hili jicho la kuamka linauma ghafla, ni la operation au la dawa? Aha, sasa operation ni 3,000. Nitakupa fomu ya kujaza kwa ajili ya upasuaji. Ati 3,000? Hiyo operation ya 3,000 ndio operation gani? Sasa mimi sina kupasua tu, wembe shilingi 100. Haya, uzi na sindano shilingi 500. Sasa hapo mimi na hasara gani? Haya, nikimaliza hapo na kushona tena, inabidi uchukue fomu ujaze kabisa, ili nisije likatokea swala lolote, sije yakata mishipa ya macho ukaanza kulia kama ng'ombe humu ndani. Inabidi ujaze fomu ili operation iende vizuri. Hebu kwanza nikuulize swali, we dokta kweli? Wewe unavyoona ni mkungu wa ndizi umekaa hapa kwenye kiti. Hebu eleweka bwana, nakupasua au la? Dokta, nishasema mimi hunipasui, naenda kwenye hospitali nyingine nikafanyie matibabu. We hapa hakuna dokta. Na ungekubali leo ningekuchana hayo macho na hicho kichwa chako kama jiwe la msingi. Alafu wewe sema ukweli, jana hujaangalia movie ya mazombi, uzinzi tu na kusumbua. Jana umeona nini? Umeona kipi kigeni kwako? Basi mimi nimekuona wewe. Ndio maana macho yanakuuma, na ukiniona leo na kuhakikishia kesho unaamka kipofu mbwa wewe.